Umuhimu wa siku hii ni kuwakumbuka mashujaa wa nchi yetu ambao kwa namna moja au nyingine walifanya kutetea nchi yetu, kutetea Watanzania. Kwa hiyo wale watu wamekuwa ni wa muhimu, ambayo kama taifa na mataifa mengi duniani wamekuwa wakiipa uzito wa kuwapa kumbukumbu hawa watu ambao kwa kweli kwa matendo yao wameitwa mashujaa. Leo tumewasha mwenge huu wa mashujaa wakati wa giza kuonyesha kuwa wale mashujaa wamelala, na kulala wakati wa giza ni jambo la huzuni, ndio maana tumewasha muda huu. Lakini niendelee kuwakumbusha na kutoa wito kwa Wanadodoma na Watanzania wengine, siku ya kesho ndiyo siku yenyewe ambayo sasa tutaenda kusherekea au tutafanya maadhimisho haya ambapo yatafanyika katika uwanja huu kuanzia saa 12 asubuhi mpaka mida ya saa 6 mchana. Lakini mgeni rasmi katika shughuli hii atakuwa ni shujaa wetu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanadodoma, tujitokeze kwa wingi kuja kukumbuka mashujaa wetu, kuja kumuunga mkono shujaa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, ambaye tumeshuhudia ushujaa wake katika matendo yake mengi. Kwa hiyo nitoe wito, kesho asikose mwanadodoma kuwa katika eneo hili ili tuweze kuadhimisha siku hii. Tunawakumbuka mashujaa kama Baba wa Taifa ambaye tunajua alipambana kuleta uhuru na viongozi na waasisi wengine wenye sifa zinazofanana na hizo. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kwetu. Tunajua tuna nchi yetu ina amani, ina furaha, ina utulivu, lakini wapo watu ambao walipelekea haya tunayoyaona. Tuje tuwakumbuke walau tu kwa muda wako wa masaa matatu manne utakayokuwa hapa, utakuwa umetimiza wajibu wako kama Mtanzania, kuonyesha utaifa wetu, kuonyesha umoja wetu, lakini pia kuwakumbuka mashujaa wetu na kuwaenzi. Ndugu zangu, nimalizie tena kuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Muda huu ni usiku, lakini mmesema hapana, lazima tumuunge mkuu wa mkoa mkono. Mungu awabariki sana kwa jambo hili, huenda na nyie mtakuwa mashujaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.